Pilau langu la kupikia hapo.
Sasa katika pilau Zawadi, kuna bariska wanapika wale wa Somali. Halafu kuna kaburu. Hii hupikwa na wale wa Waarabu wa Kiyemen. Halafu kuna ile ambayo inatuletewa mabdalasini, maziwa mazima,
Bwana we, sio hilo. Nataka nije kupikia mix up. Ushakula mix up wewe?
Bado ndio leo nasikia kwako wewe.
Sasa sikiliza. Hapa sina muda wa kupoteza. Sijui unanielewa vizuri?
Nakuelewa, nakuelewa.
Ehe, nataka niende zangu msalani. Nikishatoka zangu msalani nataka nipite moja kwa moja mapokezi. Nikafate sahani. Ili nikishakuja kupikia hilo pilau nikupakule kwenye sahani. Sasa wewe unataka sahani kubwa au ndogo?
Nipe zote, wasikia?
Unataka
Nataka kubwa na ndogo zote nipe mimi. Nataka ile kubwa ile unaweka pilau. Ile ndogo sasa unaniwekea nyama.
Eh?
Nikikupeleka Kondoa sasa, pale Kiteo nilipozaliwa mtoto wa kike Mariamu mwana wa Hamisi, kuna ngoma zinaitwa Kamjingijingi, Saidi Ilomo.
Ehe. Mhm. Mhm.
Sasa we unataka nikuhere Kamjingijingi au Saidi Ilomo nikubwetire yani?
Ah, sijakuelewa yani. Unihele yani kivipi yani?
Yaani unataka nikuchezee ngoma za Kamjingijingi au nikuchezee Saidi Ilomo?
Aha. Aha. Sasa katika ngoma uzonipigia Musaka kamjiginjingi.
Kamjingijingi eh?
Kamjinginjingi. Sasa kamjinginjingi ile pale, unajua wakichezaga Warangi wanakuwa wanatikisha mikono. Sasa ulivyonipigia hapo umecheza ngoma mpaka sasa nashangaa mikono yote imelegea yani. Wewe mbaya.
Sasa hiyo Kamjingijingi hiyo sasa cha mtoto.
Ehe.
Mimi naenda msalani.
Sawa.
Nikishatoka msalani nikirudi, yani
Ehe. Ehe. Mhm. Mimi hapa mtoto wa Kitanga. Nimezaliwa wapi? Nimezaliwa pale Mnyuzi. Mnyuzi station pale ndo nilipozaliwa. Kwa hiyo ngoma nilo kuanzia nayo, nimekuanzia kwanza na nini? Nimekuanzia na Baikoko.
wacha.
Umeniona Baikoko ninavyoipiga eh?
Hey, noma.
Eh, umeona eh?
Baikoko tena ndugu yangu.
Baikoko. Sasa ukirudi ukienda zako kumsalani ukirudi, nataka nibadilishe milindimo. Mimi nakupigia Bongo Flava.
Oh.
Nakupigia Sangolo ya Diamond. Piga Sangolo, Sangololo, Sangolo, Sangololo. Ah, kama Ronaldo.
Kama Ronaldo.
Sasa pale kama Ronaldo pale, speaker zimechanika zote.
Wewe.
Muziki unaishia hapo hapo.
Mama. Haya bwana bwana, ngoja niende bwana. Ntanga urende mlangi au John au utanijua mimi mrangi au vipi?
Ngoni. Na mimi nasubiri.
Haya.
basi nisubiri hapo sasa hivi nakuja.
Haya haya.
Mambo safi mzima.
Mzima za kwako?
Salama, naona upo.
Nipo shogangu, niko na mume wa mtu.
Ehe. Mungu.
Nakwambia anapomponda mke wake.
Ehe.
Anasema eti mke wake ana kichwa kidogo kama nati za kitanda. Kweli jamani, hata kama ndo kumchoka.
Shoga yangu, nimekuja na babu, bonge la babu. Shoga yangu linanileaje?
Wacha.
Nakwambia amenigia maneno huko ndani, anasema eti ana mke wake, lakini mke wake hawezi chochote, ana kichwa kama flampeni.
Mama.
Yaani.
Kutwala na pai ni kufyula na kiteo.
Mhm.
Yaani nakupeleka pahi na kurudisha ndani ya kiteo.
Mhm. Ndio maana pai shuka na kiteo. Sasa mimi nakurembeshea. Ndio maana pai shuka na kiteo. Ndio maana pai shuka na kiteo. Sasa ngoja niende zangu msalani. Nikirudi sasa tunapiga sangolo alafu tunapiga ndio maana pai shuka na kiteo.
Noma hiyo.
Ngoja mimi nikajiswapi kidogo chooni.
Naona unaenda. Aya, kusubiri.
Mzee, shikamoo.
Mara mara.
Umekuja na nani huku?
Hakuhusu.
Ah, sio ya kuhusu, unajua.
Haya kuhusu mambo ya ndani. Kila mmoja kaja kivyake.
Nikwambia mzee.
Kwa hiyo umekuja nani?
Basi mimi hapa nimekuja na mke wa mtu. Nimekuja na bonge la limama liko ndani huko.
Lakini dogo, umri wako huo wa kusoma wewe, utakiwa usome, unakuja na wanawake mabonge wanakusaidia nini?
Unajua kuangalia mzee, wewe ni mtu mzima. Angetakiwa sasa hivi umepumzika. Nakushangaa mpaka sasa hivi unafanya nini hapa? Nalijimama huko, ananibebeta. Anabebeta. Yaani yule mama anamponda sana mume wake. Anamwambia eti mume wake ana bichwa kubwa kama spika za vigodoro.
Mimi pia kwa ngumu. Binti mdogo mdogo, mume wake na sababu mume wake naye ana kichwa kama simtanki iliyotoboka. Hivyo kawaida kwa kusema. Bwana maji yamekatika sijui itakuwaje.
Ndapo papoe.
Kabla hujala hilo pilau, twende kwanza nikakuogeshe.
Ha!
Nataka tukaoge. Nataka nikakusugue. Nataka nikakusafishe mama. Nataka nikakutoe nongo hizo.
Kwa mtoto utanitoa roho hivi wewe.
Nataka nikakuogeshe.
Ukaniogeshe?
He. Yaani naosaka nikakuoye.
Unisugue.
Yaani nikakuogeshe. Afu nikukuluse. Yaani nakusugua.
Mimi naogopa kusuguliwa. Na dodoki lakini dodoki linawasha.
Ah, sio na dodoki. Afu nikuvereke muungui.
Eh?
Yaani nikubebe mgongoni.
Ni bebe, ni bebe, nibembeleze ni bebe.
Waje wewe.
Na basi
Mama yangu, mke wangu, hapa ni wapi? Una kazi kubeba watu siku hizi?
Sasa umefuata nini hapa? Hapa ndo kwenye kahawa, wakati umeniaga unaenda kwenye kahawa.
Sasa leo ndio kuja kwenye chai.
Hapa ndo kwenye kahawa.
Huku ndio kusuka.
Wewe kuja kubebwa.
Hapa ndo kusuka.
Wewe kuja kufuata kubebwa na kuuliza.
Hapa ndo kusuka hapa.
Kwani ndo mke wako wewe?
Mimi mke wangu huyo.
Na wewe mke wangu.
Kwa ina maana mimi ndo nina kichwa kama flampeni.
Kelele. Umekuja nyumbani kwa kama moja wewe baba sasa umenepa unakuja kuku.
Kwa hiyo mzee unaongea ushaikuvipa.
Njoo. Kuna. Ana kwenda kwa mama kwa senti yako, kwenda kwa senti yako. Nenda kwa senti, nenda kwa senti yako.
Afu mzee jiangalie mzee.
Wewe pia jiangalie usinitishe. Usisana mamako wewe.
Wewe ni kama mwanao huyu, si kama mwanao tu.
Mwanangu anatambaa huyo. Anatambaa. Nakuuliza anatambaa?
Mzee jiangalie sana.
Na ninakwambia hivi, tutaonana asubuhi hapa.
Fresh panachimbika.
Na wewe kwanza mwangalia angalia nini? Pua kama kiko.